Karibu WikiElimu, ninaitwa Zakaria Chacha. Leo nitazungumza nawe kuhusu mshtuko wa moyo. Karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho. Tutaangalia mshtuko wa moyo ni nini, dalili zake na jinsi ya kushughulikia mtu aliyepatwa na mshtuko wa moyo. Tuanze kwa kuangalia mshtuko wa moyo ni nini. Mshtuko wa moyo ni hali inayotokea misuli ya moyo ikiharibika au kufa kwa sababu ya kukosa damu ya kutosha. Kama tunavyojua, damu ni muhimu kwa kila kiungo. Damu ndiyo inayosafirisha oksijeni na virutubisho vingine kupitia kwenye ateri zake kwenda kwenye misuli ya moyo. Damu ikishindwa kufika kwenye misuli kwa sababu yoyote ile, misuli inaanza kuharibika na mwishowe inakufa. Mara nyingi hizo ateri huwa zimezibwa na mabonge ya damu iliyoganda. Misuli ya moyo inapokufa au kuharibika kwa sababu ya kukosa damu, mtu anahisi maumivu makali ya kifua na kuna kuwepo na mkanganyiko wa shughuli ya umeme kwenye tishu za moyo. Kuna mambo kadhaa yanayoongeza hatari ya kupata mshtuko wa moyo. Mambo yenyewe kama yafuatayo. Umri ndio sababu ya kwanza. Mara nyingi watu wanaopata mshtuko wa moyo ni wanaume wenye umri zaidi ya miaka 45 na wanawake zaidi ya miaka 55. Sababu nyingine ni kama vile kisukari, mlo mbaya hasa wenye mafuta mengi, kitambi na shinikizo la juu la damu ambalo linaweza kuongezea kazi moyo na kusababisha mshtuko. Mlo unaokula pia unaweza kuongeza hatari hasa kama unakula mafuta sana. Kuna watu wengine pia wanazuia na uwezekano mkubwa wa kupata mshtuko wa moyo. Kama umeshawahi kupata mshtuko wa moyo au kama umeshawahi kufanyiwa upasuaji wa moyo, basi uwezekano wako wa kupata mshtuko wa moyo unaongezeka. Ni vizuri pia kuacha kuvuta sigara. Sigara na msongo mkubwa wa kazi unaweza kusababisha upate mshtuko wa moyo. Fanya mazoezi pia. Usipofanya mazoezi, uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo unaongezeka. Kila sababu niliyoitaja na sehemu yake katika kusababisha mshtuko wa moyo, lakini kwa mara nyingi mshtuko wa moyo unasababishwa na mchanganyiko wa sababu kadha wa kadha na sio sababu moja. Mshtuko wa moyo ni tatizo hatari sana na linaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo ni muhimu kuzitambua ishara zake ili kutafuta usaidizi. Japo kila mtu mwenye mshtuko wa moyo anaweza kuwa na dalili kadha. Dalili zifuatazo ndio ambazo haswa zinazingatiwa. Ukiwa na dalili hizi, kuna uwezekano mkubwa kuwa unapata mshtuko wa moyo. Unaweza kuanza kujihisi vibaya tu kifuani, yani unapata usumbufu fulani hivi kifuani usioelezeka na unapata shida ya kupumua ghafla. Kifua pia kinaanza kubana, kukaza na unaweza kuhisi ni kama mtu amejaza upepo kifuani kwako. Hali kama hii inaweza kudumu kwa dakika kadhaa au inaweza kuondoka na baada ya muda ikaanza tena. Unaweza pia kuhisi vibaya au kupata maumivu kwenye mikono, shingo, mgongo, tumbo au taya. Dalili nyingine ni pamoja na kupata kijasho chembamba, kuhisi kichefuchefu, kutapika, kukohoa, kizunguzungu na kuhisi uoga mkubwa. Unahisi kama maisha yanataka kukatika. Hii ni hisia mbaya sana. Ukiona dalili hizi ni dharura, unapaswa kufika hospitalini mapema iwezekanavyo. Kadiri unavyowahi kuanza matibabu ndivyo uwezekano wa kupona unavyoongezeka. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka kuwa kadri unavyowahi hospitali ndivyo na uwezekano wa kuokoa maisha unavyoongezeka. Okay, tuangalie jinsi ya kujikinga. Njia bora zaidi ya kujikinga usipate mshtuko wa moyo ni kubadili mfumo wa maisha unayoishi, fanya marekebisho kadhaa, acha kuvuta sigara, kula mlo kamili, fanya mazoezi ya kutosha, pata usingizi wa kutosha. Kama una kisukari, fanya juhudi za lazima kudhibiti sukari yako. Kama una shinikizo la juu la damu, fuata maelekezo unayopewa ili kudhibiti kikamilifu. Punguza msongo wa mawazo, ikibidi jifunze njia ya kudhibiti msongo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu mada hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii. Of course, usisahau kusubscribe na kucomment. Asante.